Na kuaminiana. Right? Marafiki ni watu wanaopendana na kuaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu wanapendana na kuaminiana, wanaweza wakapeana vitu vya msingi kila mmoja kwa mwenzake. Kwa sababu hiyo Yesu anasema hivi kwenye Marko, kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 15, mimi siwaiti ninyi tena watumwa, lakini nawaita ninyi rafiki zangu. Siwaiti ninyi watumwa kwa sababu mtumwa hajui mambo ya bwana wake, lakini mimi nawaita ninyi rafiki zangu. Kwa nini? Kwa sababu yote zingatia hilo neno, yote niliyoambiwa na Baba yangu nimewaarifu. Asije akakudanganya mtu kwamba kuna maneno ambayo Yesu alitakiwa atuambie hajatuambia. Maana kuna watu wajanja wajanja siku hizi wanakuja wanasema Mungu hajamaliza yote aliyoyaandika kwenye Biblia, hajamaliza yote, kuna mengine yako nje ya Biblia. Kwa hiyo sisi tutakupa siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni Kristo, na Kristo alishamaliza. Anasema yote mliopaswa kuyajua niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu mimi nimeshawaambia. Maana yake nimeyaweka wazi, hakuna siri tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asikudanganye danganye mtu kwamba sijui ni ufunuo, sijui ni kitu gani nje ya Biblia, nje ya neno la Mungu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia watu, hamkusoma, manake msiende nje ya maandiko. Anawauliza imeandikwa nini? Manake msitoke nje ya maandiko. Yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni marafiki. Mtumishi yoyote wa Mungu lazima awe rafiki wa Yesu Kristo ili akwambie yale ambayo Yesu aliyasikia kutoka kwa Baba yake. Mtumishi ambaye si rafiki wa Kristo mkatae, kwa sababu hana kile ambacho Yesu alikisikia kutoka kwa Baba yake, hana. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni rafiki yetu sisi, kwa sababu Yesu alisemaje? Yeye atakapokuja hatanena kwa shauri lake yeye mwenyewe, bali atanitukuza mimi, atamtukuza Yesu Kristo, atayatwaa katika yaliyo kwa Yesu Kristo, atayanena. Ndio maana Roho Mtakatifu ni rafiki yetu wa karibu, hawezi kutupotosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mimi siwaiti ninyi watumwa tena, kwa sababu mtumwa ajui mambo ya bwana wake, lakini nawaita rafiki kwa sababu yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu nimewaarifu. Ndio maana kuna ule wimbo unasema hakuna rafiki kama Yesu. Mimi mchungaji wako, ili niwe rafiki yako lazima ujiridhishe ninakwambia kile kitu ambacho Yesu amekisikia kutoka kwa Baba yake. Nje ya hapo urafiki vunja. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki vunja. Sasa kwenye neno la jioni ya leo, kwenye kile kitabu cha Marko, na mambo machache tu. Marko sura ile ya 10 mstari kuanzia ule wa 46, habari ya Bartimayo pale, na mambo machache sana. Mstari wa 46 kuendelea chini kule mpaka wa 51 ngapi pale. Anasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi Kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea. Angalia, wengi, sio wachache, wengi wakamkemea ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Kauli imebadilika sasa. Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Angalia swali la msingi, mstari wa 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? I like it. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe sana. Kwenye hiki kisa nina mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu amenipa kuyaona na ndiyo nataka kushare na wewe kwa habari ya kisa hiki cha Bartimayo. Tuna safari ya kuelekea 2024. Tumemuona Mungu kwa neema yake akitupa uwepo wake 2023, hekima yake imekuwa na sisi, baraka yake imekuwa na sisi, ulinzi wake umekuwa na sisi. Sasa tunatafuta njia iliyonyoka 2024. Jambo la kwanza ninaloliona kwa Bartimayo ni hali ya kutaka. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Hali ya kutaka. Tunaelekea 2024. Tunataka Yesu atufanyie nini? Kuna hali ya kutaka ndani yako. Kuna hali ya kutaka ndani yako ufanyiwe kitu fulani. Unaweza ukawa na hitaji au na jambo, lakini ndani yako hakuna hali ya kutaka. Yesu anamuuliza Bartimayo, unataka, una msukumo wa nikufanyie nini? Na ukitaka kujua kwamba Bartimayo alikuwa na hali ya kutaka, aliita. Ile hali ya kutaka ilimfanya aite. Hali ya kutaka ndio inayotufanya tufunge siku 21. Hali ya kutaka ndio inayotufanya tujikane na mambo mengine, tuweko hapa jioni ya leo kwa sababu tunataka. Anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema watu wengi wakamnyamazisha. Wengi. Mimi nakwambia kama ndani yako kuna hali ya kutaka, hayupo mtu anayeweza kukunyamazisha. Bartimayo hakujali. One against many, one against many, lakini yeye hakuweza kunyamazishwa na zile kelele au yale maneno. Aliendelea kwa sababu hali ya kutaka ndiyo iliyokuwa inamsukuma kumuita Yesu kwamba Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Mpaka Yesu akasikia akasema muiteni. Yesu aliposema muiteni, ndio wale watu kwa aibu wanageuza maneno sasa, wanasema inuka, ipe moyo mkuu, inuka, ipe moyo mkuu, anakuita. Si ninyi ndio mliniambia ninyamaze?
Si nyinyi ndio mniambie kwamba nisiseme. Lakini waliposikia Yesu anasema mwiteni, Yesu anaangalia hali ya kutaka kwako. Hali ya kutaka kwako ndiyo itakayokufanya umsumbue na kumpigia makelele Yesu kwamba Yesu nihurumie mimi, kwamba Yesu nisaidie mimi, Yesu navukaje kuelekea 2024, Yesu elimu yangu na masomo yangu, Yesu utumishi wangu, Yesu mahusiano yangu na wewe 2024 yatakuwaje? Naomba yaongezeke Yesu, naomba yaboreke. Kutaka kwako ndiko kutamfanya Yesu aangalie nani among the people of potters wenye kuonyesha kutaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 15, anasema hivi, anasema na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja. Kiswahili anasema tulizomuomba, lakini Kiingereza ameweka vizuri zaidi. Ni kama vile anasema na kama tukijua kwamba atusikie tumombacho chochote, twajua tunazo haja. Tunazo haja. Tuna ile hali ya kutaka kwa sababu tunayo mambo ya kumuomba. Tunazo haja za kumuomba. Na haja zipo. Sasa hizo haja ndiyo pointi yangu ya pili. Kitu cha kushughulikiwa na Yesu au tatizo. Cha kwanza tumesema hali ya kutaka. Cha pili haja ulionayo. Unaweza ukawa una haja lakini huna ile hali ya kutaka. Unakosa ile hali ya kutaka ya kumuita Yesu juu ya haja yako. Bartimayo alikuwa na haja ya kutendewa na Yesu, lakini pia alionyesha kutaka. Hata aliponyamazishwa, hali yake ya kutaka iliendelea kupiga kelele. Sehemu nyingine anasema hampati kwa sababu hamuombi, na mkiomba mwaomba vibaya ili vitumie kwa tamaa zenu. Napenda pale hampati kwa sababu hamuombi. Ili uombe lazima kuwe na hali ya kutaka. Anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Ya pili nimesema kitu chenyewe cha kushughulikiwa au tatizo, kitu cha kushughulikiwa na Yesu. Ndipo Bartimayo anamwambia, nataka nipate kuona. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo anaeleza, nataka kuona. Tunapokwenda 2024 kwa neema ya Mungu, wewe swali hili linakuja kwako. Yesu anakuuliza, unataka mwanangu nikufanyie nini? Amon, swali hilo linakuja, unataka Mungu akufanyie nini? Mwanangu, naamini ungesema nijengee gorofa baba, au nipe gari uende ukatanue huko mjini. Unataka nikufanyie nini? Tony, baba nipe milioni 10. Swali la mtego, swali la mtego, unataka nikufanyie nini? Unajua, nilipokuwa naangalia hii nikakumbuka maombi Suleiman alivyoulizwa swali alivyoambiwa, omba lolote nikupatie. Sio kitu rahisi.
Nimefurahishwa sana na Bartimayo. Bartimayo angeweza kusema sina nguo, sina chakula, lakini alikwenda kwenye hitaji la msingi, akamwambia nipate kuona. Watoto wangu, sisi wote humu ndani ni vipofu. Kama kuna hitaji la kumuomba Yesu tunapokwenda 2025 ni kwamba atupe kuona. Tuna macho lakini hatuoni. Ndio maana Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Alikuja ili wasioona wapate kuona. Sisi hatuoni, watoto wangu, hatuoni. Ndio maana unaweza kumchukia ndugu yako. Kwa sababu gani? Huoni. Ndio maana unaweza kumsengenya ndugu yako. Kwa sababu gani? Huoni. Ndio maana unaweza kusema uongo. Kwa sababu gani? Huoni. Ndio maana unaweza kufanya uzinifu. Kwa sababu gani? Huoni. Ndio maana unaweza kwenda kwa mganga na wewe ni Mkristo. Kwa sababu gani? Huoni. Ndio maana unaweza ukahubiri injili ya uongo uongo tu, ya uongo uongo tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huoni. Ndugu zangu, mimi na ninyi hatuoni. Yesu anatuuliza tunapokwenda 2024, mnataka niwafanyie nini? Oh Yesu, nipe kuona. Nipe kuona. Nikiona dhambi nijue kwamba hii ni dhambi, nipe kuona. Nikiona ubaya nijue kwamba huu ni ubaya, niukimbie. Nikiona giza nijue kwamba hili giza nitafute nuru. Nikiona matusi nijue kwamba haya ni matusi, niachane nayo. Nikiona chuki nijue kwamba hii ni chuki, niikimbie. Nikiona hasira nijue kwamba hapa hakuna mapenzi ya Mungu, nikatae hasira. Bwana, nipe kuona. Sauli alikuwa ni mfalme, lakini hakuwa anaona. Ndio maana akawauliza watumishi wake, hakuna mwanamke yote mchawi, mganga, mtabiri hapa mnipeleke? Wakampeleka kwa mganga, mfalme wa Israeli aliyewekwa na Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, anakwenda kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu haoni. Daudi alimuona mwanamke mrembo, akaacha ndoa yake, akaenda akafanya figisu figisu na akamuua mume wa yule dada. Kwa sababu gani? Alikuwa haoni. Oh, watoto wangu, maombi yetu mimi na ninyi tumwambie Bwana, nipe macho nione, e Bwana, sawa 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 sawa, nipe macho nione. Yule kipofu alipoponywa na Yesu namna hii, ukiacha Bartimayo, kipofu mwingine anaulizwa, unaona nini? Akaambia, naona watu kama miti. Ukiwaona watu kama miti, si unaweza ukachukua panga ukaanza kuwafyeka? Wewe humu ndani unawaona Wakristo wenzako kama nini? Inawezekana unawaona kama miti, ndio maana unawasema vibaya, hutaki kujua na wao wana feelings zipi, wataumia kiasi gani. Ndio maana unawatukana, ndio maana hutaki kuwaombea, kwa sababu unafikiri wao wana nguvu tu. Ndio maana unawajibu hovyo hovyo unavyotaka wewe mwenyewe, kwa sababu unawaona kama mawe tu, kama miti tu, unaweza kufanya chochote. Yesu ikabidi ampige second touch namna hii ili awaone watu kama watu. Hata kama mtu amekukosea, muone mtu kama mtu, usimuone mtu kama jiwe, usimuone mtu kama pepo, usimuone mtu kama mti, muone mtu kama mtu. Tunahitaji second touch. Unataka nikufanyie nini? Bwana, nipe kuona tena, nipe kuona, nipe kuona. Lakini pointi ya tatu na ya mwisho, uwezo wa Yesu wa kutenda mambo. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Ni swali linaloonyesha kiwango cha juu cha utendaji cha Yesu Kristo. Mimi siwezi kukuuliza hilo swali kwa sababu kuna vitu siwezi kukutendea. Nikikuuliza toni, unataka nikufanyie nini? Ukiniambia nikujengee gorofa, mwanangu, mimi nitaweza? Nakuuliza unataka nikufanyie nini? Niambia baba nunulie gari, mimi nitaweza? Nitaweza. Lakini Yesu anauliza with confidence. Maana yake sina ninachoshindwa. Maana yake ninayaweza yote. Naweza kutenda chochote. Anauliza unataka nikufanyie nini? Nini? Sema. Unataka nikufanyie nini? Kama nikukuondolea ugonjwa, sema. Kama nikukupa hali ya kuona, sema. Kama nikukukuza kiroho, sema. Kama nikukupatanisha na mtu, sema. Unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi watumishi, sisi wote hatuna huo uwezo. Niwe nabii, niwe mchungaji, niwe sijui nani, sina huo uwezo wa kuuliza swali kama hilo. Ndio maana nilimsikia mtumishi mmoja mahali akisema, anataja jina lake fulani, kiboko cha majini anaingia kwenye mji wako. Nilisikia kulia machozi. Wewe unaweza kuwa kiboko cha majini wewe? Wewe unaweza kuwa kiboko cha majini? Watoto wangu, kweli? Yaani mimi nikae hapa niseme Undole kiboko cha majini, anakuja we, kweli mimi naweza kuwa kiboko cha majini? Yesu ndani yangu ndio anaweza kuwa kiboko cha majini. Bwana Yesu asifiwe. Nikipita namna hii majini yanapiga kelele, sio kwa sababu ya mimi, ni kwa sababu ya Yesu aliye ndani yangu. Glory be to God. Ndio maana asikudanganye mtu kwamba njoo nitakupa, njoo sijui nitakumilikisha, njoo. Uwezo wa kumilikisha watu vitu amepewa Yesu Kristo peke yake. Ndio anaweza kutumilikisha uzima wa milele, anaweza kutumilikisha uponyaji, akatumilikisha sijui afya njema. Hayupo mtumishi mwingine yeyote anayeweza, hayupo, hayupo, hayupo isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Anauliza swali hili, unataka nikufanyie kitu gani? Mimi nikiuliza nitakuuliza hivi, unataka Yesu akufanyie nini? Kabisa. Unataka Yesu akufanyie nini? Lakini siwezi kukuuliza unataka nikufanyie nini. Mimi sina huo uwezo. Wala mtumishi mwingine awaye yote hana huo uwezo. Lakini sisi kama watumishi swali letu ni kwamba unataka Yesu akufanyie nini? Ndio maana nimekuambia mtumishi yoyote ambaye si rafiki na Yesu Kristo, huyo mkimbie, kwa sababu hana cha kukwambia ambacho Yesu amesikia kutoka kwa Baba. Atakwambia cha kwake alichotoa huko, na hiyo hapana. Hayo ni matango nini? Ukila kula kwa hasara yako, lakini mimi baba yako nimefanya nini? Nimeshakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, hali ni mbaya, tunaishi kwenye nyakati, usiamini mtu ovyo ovyo. Hali ya kiroho ni mbaya. Sio kila mtumishi ni mtumishi. Hapana. Wengi watakuja kwa jina langu, watafanya ishara na miujiza mikubwa, yamkini kuwapotosha hata wateule. Yesu anasema yote niliyoambiwa na Baba yangu nimewaambia. Nataka kitu gani? Swali la msingi linakuja, anafunua kwamba yeye ndiyo mwenye uweza wote, kwa sababu Yesu ni Mungu. Na sifa kuu za Mungu ziko ngapi? Nyingi, lakini zile kubwa ngapi? Tunasemaga hapa kila siku, wala wanaonifuatilia. Ya kwanza, Mungu anajua yote.
Ya pili, Mungu anaweza yote. Ya tatu, Mungu yuko mahali pote. Hizo usije ukasahau. Shetani hayuko mahali pote, hajui yote na hayawezi yote. Hivyo hivyo watumishi wake ni uongo uongo tu, utakudanganya danganya tu uongo. Lakini Mungu aliye hai tunayemtumikia sisi, hizo ndio sifa zake. Anajua yote, yuko mahali pote, anaweza yote. Ndio maana anaambia Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Walipomuona Lazaro amekufa, Yesu anakuja, wanamcheka, wanasema huyu naye anakuja, mtu kashaoza, wanamcheka. Shida ni kwamba hawakuwa wanajua kwamba wana mtu mwenye uweza yote. Hapo anasema yuko wapi? Mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wapi mmemweka? Mwambia ananuka Bwana, ananuka. Mwambia nielezeni wapi mlipomweka. Alafu anasema neno moja tu, Lazaro come out. Huyo hapo anasema mfungueni hizo sanda. Yaliyo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unataka nikufanyie nini? Kwenye kisa hiki mambo ni mangapi? Matatu. Cha kwanza, hali yako ya kutaka. Cha pili, kitu cha au tatizo ambalo Yesu anatakiwa alishughulikie. Cha tatu, uwezo wa Yesu wa kufanya mambo. Usimshushe viwango. Viwango vyake ni vya juu. Mahali ambapo wewe huoni njia, wewe huoni, wewe ndio huoni, yeye anakuambia njia iko hapo hapo. Kawauliza wana wa Israeli, waliona bahari namna hii, lakini yeye anaona nini? Njia. Wao wakiangalia njia hawaioni. Kutokuiona njia kwako hakumaanishi kwamba hapo hakuna njia. Kutokuona hali ya tatizo lako kutatulika haimaanishi kwamba haliwezi kutatulika. Ni wewe ndio huoni. Mwite mtu wa nne aliyoingia kule kwenye tanuru la moto, Meshaki, Shadraka na Abednego. Watu waliona kwamba wanakwenda kuungua, lakini wao walimuona mtu wa nne. Sema mfalme, Mungu wetu akiamua kutuacha ameamua kwa sababu anajua iko faida kwamba tuungue, hakuna shida. Lakini tunajua hata tuacha, ila akiamua kutuacha tunajua pia liko jema katika hilo. Glory be to God. Mungu watoto wangu atatutoa kwenye mitihani. Akiamua kuacha mitihani, ujue liko jema. Ndio maana tujifunze kushukuru. Hata kama umepita kwenye changamoto gani, Mungu ameiruhusu, ujue liko jema. Usinungunike mwanangu, usinungunike. Mwambie Bwana, sema kama Paulo, nimepatikana na mabaya haya, lakini sitahayari kwa sababu nakujua, nakujua, namjua niliyemwamini. Katika mabaya yeye anatoaga mazuri huko ndani. Walifikiri walivyomgongomea Yesu pale ndio wamefanikiwa, wamemaliza. Kumbe kwa njia ile ile ya ubaya ndio tunapata ukombozi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tungelikuwa wapi leo kama sio Yesu? Nakumbuka wakati tunaokoka okoka tu, hizi ndio zilikuwa nyimbo zetu. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi leo? Kama si wewe Yesu. Wakati huo ndio vijana, sio sasa tumezeeka. Ndio zilikuwa nyimbo zetu zinatupa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapopita kwenye changamoto tu, shika hizi nyimbo zangu unazokuimbia hapa, hautaniacha Bwana, uko chumbani kwako, hautaniacha Yesu, hautaniacha mimi, hautaniacha kamwe, shida zangu Bwana hautaniacha Yesu, hautaniacha mimi, hautaniacha kamwe. Kama wanafunzi ndio wakati huo mmekaribia mtihani, aka uko darasani kule namna unapita pita namna hii tu, yaani unapita pita tu namna hii, hautaniacha, na kalamu yako na vikaratasi vyako, Bwana hautaniacha.
Yesu hautaniacha mimi, hautaniacha kamwe. Haleluya, haleluya! Yesu hatatuacha, tunakwenda kuvuka kwa ushindi 2024 na mwaka wa 2024. Oh, ni mwaka wa ajabu kwetu. Bwana anakwenda kutuonyesha mambo makuu. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Tutavuka na watoto wetu, tutavuka na mifugo yetu, tutavuka na mali zetu, tutavuka na taifa letu. Oh, tunakwenda kumwona Mungu katika viwango vya juu. Glory be to God. Naamini kwaya sasa, praise sasa mko vizuri. Naomba mpande hapa mtupe hata nyimbo tatu za moto. Glory be to God. Hallelujah. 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 Makofi mazuri kwa Bwana.